Natangaza mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 16 ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Na madhari niko hapa sasa hivi, naomba nichukue fursa hii kwanza kukushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza wewe kwa majukumu yako kukubali kuja hapa kama mgeni wetu rasmi, na vile vile kukubali kumwakilisha Chancellor wa chuo chetu kwa ajili ya kufanya kazi ya Chancellor ya kutoa hizi wahitimu diploma na degree mbalimbali ambazo wenzetu wamezipata. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 wahitimu wetu. Hongereni sana. Sote tunajua hapa ndio hasa bongo lazima zichemke ili uweze kumaliza masomo yetu. Mmefanya kazi kubwa sana, mmehitimu vizuri. Leo kwa kweli tunakuja kuadhimisha mafanikio yenu. Hongereni sana. Mimi nawatakia kila laheri katika majukumu yenu makubwa mbele ya safari, na kuwakumbusha vile vile kwamba elimu haina mwisho. Kwa wale wanataka kuendelea kusoma wajitahidi na kuendelea kusoma. Na pongezi hizi nazitoa vile vile kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote, na hasa vile vile kwa jumuiya yote ya chuo kikuu hapa ikiongozwa sasa moja kwa moja na makamu mkuu wa chuo Profesa Pembe, yani maprofesa wote na walimu na wafanyakazi wote kwa kufanikisha siku hii muhimu sana kwenu. Kwa mimi kwa kweli leo sio wa kuzungumza sana. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaona mkitunukiwa vyeti vyenu rasmi. Naomba tu nitoe shukrani zangu kwa nafasi hii na kuwakumbusha kwamba serikali ina upendeleo maalum kwa elimu tiba zote zinazotolewa hapa. Mtakuwa mmetusikia kwamba Rais aliagiza tutoe fedha kwa ajili ya watafiti wa mambo ya elimu tiba, na vile vile tuna scholarship maalum kwa wale watakaokuwa wamefaulu vizuri sana kwenye science kwa ajili ya elimu tiba, na vile vile tuna fedha za ujenzi wa kumalizia Mloganzila. Serikali inaongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na msaidizi wake mkuu Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Kwa kweli imejizatiti sana kuendeleza eneo hili la elimu tiba. Kwa hiyo kwa kweli mko katika mikono salama. Once again, all the best, na namtakia sana profesa ambaye anapewa degree ya heshima vile vile hapa leo, nampongeza sana kwa kutunukiwa hivyo, na nimeambiwa juhudi alizozifanya, nadhani tutasomewa citation yake hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kila la heri Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi, wajumbe wote wa Baraza Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya kimataifa, viongozi wote wa serikali walioko hapa, wageni waalikwa, maprofesa, wahadhiri, wahitimu, wazazi na walezi, jumuiya ya wanachuo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, ninayo heshima kubwa kukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Chuo kwenye mahafali haya ya 16 tangu chuo hiki kiwe chuo kikuu kamili. Napenda pia kukushukuru kwa kukubali kuja kuwatunukia stashahada na shahada mbalimbali wahitimu wa mwaka huu. Aidha, napenda kuwakaribisha na kuwashukuru wageni waalikwa, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, washirika wa maendeleo, wazazi, walezi, ndugu na marafiki kwa kukubali mwaliko wa kushiriki nasi katika sherehe hii ya mahafali. Karibuni sana. Awali ya yote, napenda kuungana na mwenyekiti wa baraza la chuo kutoa pongezi za dhati kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda na Katibu Mkuu Dr. Francis Michael kwa kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nyadhifa hizo. Nawatakia baraka za Mwenyezi Mungu katika kutekeleza majukumu yao. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wahitimu wote wa mwaka huu kwa kufaulu vizuri masomo. Ni imani yangu kwamba wahitimu wa mwaka huu mtakuwa mabalozi wazuri wa chuo hiki chenye sifa nzuri kimataifa na kitaifa na kimataifa, na kwa kufanya kwa juhudi na maarifa na kuzingatia weledi na miko ya taaluma zenu. Mafanikio Yaliyofikiwa leo na wahitimu hawa yasingeweza kupatikana bila ya mchango mkubwa wa serikali, maprofesa, wahadhiri, wafanyakazi wote wa chuo na wafanyakazi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Mifupa Muhimbili, Taasisi ya Saratani ya Ocean Road na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Hospitali ya Jeshi ya Lugalo na hospitali na taasisi nyingine za afya zinazoshirikiana na chuo katika kuwaandaa wahitimu hawa. Hawa wote pia wanastahili shukrani na pongezi zetu nyingi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, baada ya kusema hayo, ninapenda sasa kuchukua nafasi hii kuwatambulisha kwako wahitimu wa mahafali ya leo ambao muda si mrefu utawatunukia shahada za uzamivu, shahada za uzamili, shahada za kwanza na stashahada mbalimbali za Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Katika mahafali ya mwaka huu, chuo kina jumla ya wahitimu 1389. Kati ya hao 559 ni wahitimu wa kike ambao ni asilimia 40.2 ya wahitimu wote. Aidha, katika wahitimu wa mwaka huu 370 watatunukiwa stashahada na shahada za juu katika fani mbalimbali za afya na sayansi shirikishi. Pia wahitimu 594 watapata stashahada ya kwanza na wengine 386 shahada za uzamili. Vile vile wahitimu 32 watatunukiwa digrii za uzamili za utaalamu, yaani super speciality, na tunao wahitimu 7 ambao watatunukiwa shahada za uzamivu na udaktari wa falsafa. Katika mahafali hii pia tunao wahitimu 59 wa programu mpya 10 za uzamili ambazo zimeanza kutoa wahitimu mwaka huu, ikiwa na programu zifuatazo: magonjwa ya damu ya saratani za watoto, Master of Pediatric Hemato-Oncology, uvumbuzi wa magonjwa ya ufahamu kwa njia ya mionzi, Master of Science Neuroradiology, upasuaji wa watoto, Master of Science Pediatric Surgery, magonjwa mahututi, Master of Science Critical Care Medicine, mzunguko wa damu katika upasuaji wa moyo, Master of Science Cardiovascular Perfusion, uuguzi katika fani ya magonjwa ya moyo, Master of Science Cardiovascular Nursing, uuguzi wa magonjwa ya figo, Master of Science Nephrology Nursing, uuguzi wa magonjwa ya saratani, Master of Science Oncology Nursing, afya ya jamii ya sayansi ya utekelezaji, Master of Public Health Implementation Science, na vile vile uchumi na sera za afya.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.